Kwa majina naitwa Ramadhan Jaro Asmani, mimi ni afisa afya wa tarafa Mang'ula. Leo tulikuwa na mafunzo ya utoaji wa dawa za usubi kinga tiba kwenye kata ya Kisawasawa. Nilikuwa na wagawa dawa kutoka vijiji vinne, nilikuwa na viongozi wa serikali ya vijiji kwa maana wenye viti wa vijiji vinne, wenye viti wa vitongoji 21 na mheshimiwa diwani Daniel Songo. Tumefanya mafunzo hayo leo kwa kutumia masaa mawili kutoa mafunzo ya maana ya usubi. Usubi ni nini? Usubi ni ugonjwa unaosababishwa na minyoo. Minyoo hiyo inayosambazwa na nzi mmoja mweusi mwenye matone meupe ambaye anapatikana kando kando ya mito ambayo maji yanakwenda kwa kasi. Nzi huyo kazi yake ni kuuma, kusambaza minyoo ya aina ya Onchocerca volvulus kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa binadamu mwingine. Baada ya kueleza maana ya usubi na jinsi unavyosambaa na dalili zake. Dalili za usubi ni kuwa na mabaka mabaka misili ya kenge, yani ngozi isiyokuwa smooth, maana ni ukurutu. Kuwa na miguu kama imepauka misili ya mtu ambaye amebabuka na kuungua kwa moto, kutoka na manundu manundu sehemu za kichwani. Usubi huu tunaokinga kwa kutumia nini? Tunatumia kinga tiba ambayo ni dawa yake inaitwa Mectizan, ambayo inapatikana, inagaiwa bure, ambayo hizo dawa zinagaiwa na wagawa dawa ngazi ya jamii kwenye vitongoji vyetu. Zoezi hili tunalianza rasmi Jumatatu, ndani ya wiki moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu tutahitimisha zoezi letu kwa kugawa dawa ngazi ya jamii kwa watu wote, wananchi wote, isipokuwa wale wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Waliobakia wote, waliosalia wote, wananchi wote wanapaswa kupata dawa za kukinga ugonjwa wa usubi katika kata yetu ya Kisawasawa na maeneo mengine na tarafa nzima Mang'ula ambayo naisimamia. Kwa niaba ya maafisa afya wote tarafa Mang'ula naomba kuwasilisha. Asante sana.
Kwa jina naitwa Kibibi Bakari Matambi, ni mgawa dawa CDD kutoka kijiji cha Kanolo. Kwa kweli hizi dawa zinatusaidia, maana mwanzo tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tujui ufumbuzi ni nini. Tunaenda mashambani humo tunakutana nao nzi, tunawashwa, lakini baada ya kusikia hizi dawa kuwa zinasaidia, tunatumia na kweli zinatusaidia. Kwa hiyo tunaishukuru sana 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 serikali kwa kuweza kutusaidia, maana wengi tulikuwa tunapofuka macho, tulikuwa tujui, tulikuwa tunavimba, watu wana matende, wana mabusha, ilikuwa haijulikani kuwa ni changamoto ni nini, lakini baada ya kupewa kipaumbele haya magonjwa ambayo yalikuwa hayajulikani, sasa yamejulikana, yanatusaidia. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Leo tupo katika zoezi la kuchukua tena dawa kwenda kuwagaisha wananchi huko tunakokwenda.
Kwa majina anaitwa Thabit Rufaa Mliambo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kisawasawa. Kwa kiujumla leo mimi nimefarijika na nimetambua juu ya umezaji wa vidonge vya usubi, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kushirikishwa katika zoezi hili, lakini pia nimelipokea zoezi hili, nitaendelea nalo vizuri na nitakuwa mfano kwa wengine, na pia nitaenda kutoa elimu kwa wanajamii wangu waweze kumeza vidonge vya usubi ili kutokomeza magonjwa ambayo haya yasikupewa kipaumbele. Kwa hiyo niseme nipo pamoja na wagawa dawa ambao wapo ndani ya vitongoji vyangu, nitawapa ushirikiano wa kutosha bila shida aina yoyote, na napendelea zoezi hili pia liendelee hata vikao vingine vinavyofanyika ili tuendelee kupata elimu zaidi.
Kwa majina naitwa Songo Daniel, ni diwani wa kata ya Kisawasawa. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani katika mafunzo haya ya ugawaji wa dawa za usubi. Kama itambuliwake kuwa tunapokuwa tunasema ugonjwa wa usubi, ngirimaji, matende, lakini kuumwa na nyoka ni magonjwa ambayo hayakupewa sana kipaumbele. Lakini leo hii tumepewa semina nzuri kabisa, lakini nimekuwa nikiambatana na wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji katika semina hii. Semina hii ni nzuri kwa sababu inatengeneza uelewa kwa jamii, kwa sababu jamii yetu ilikuwa ina muono tofauti. Wakati mwingine wanasema dawa hizi zina madhara haya haya, lakini kiujumla dawa hizi ni nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi kama diwani nitoe wito wa kuweza kuhakikisha jamii inaweza kulipokea kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo niseme katika hili asante sana, nitoe shukrani kwa idara ya afya kwa kuweza kutumia modo nzuri ya kuweza kuwafikia wananchi wengi, kuwafikia viongozi ambao wataenda kusema huko kote kunaendelea. Leo tulikuwa na wagawa dawa takriban 46 kutoka katika vitongoji 23. Manake kitongoji kimoja kutakuwa kuna wagawa dawa wawili, lakini tulikuwa tuna vitongoji wenye viti wa vijiji wanne, Lakini pia tumeweza kuwa na wenyeviti wa vitongoji 23, wote wameweza kuseminika pamoja na wazee maarufu kutoka katika kila kijiji. Lengo ni kutokomeza magonjwa yasiyopewa kipaumbele. Kwa hiyo jambo limeenda vizuri, na kampeni yetu hii itaanza takribani siku ya Jumatatu tarehe 2 itakwenda mpaka tarehe 9. Na ninapoongea katika halmashauri ya mji wa Ifakara pia na Kisawasawa, ninawaambia operation kwa ajili ya watu wenye mabusha inaendelea pale. Watu watatolewa mabusha, haulipi chochote, wewe ni kufika tu eneo la tukio. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo zuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa jambo hili. Asante sana.